Kama haya yatakwenda yalivyo, aliyeko darasa la saba atasoma shule ya msingi miaka 7, aliyeko la sita atasoma shule ya msingi miaka 7, aliyeko la tano atasoma shule ya msingi miaka 7, aliyeko la nne atasoma shule ya msingi miaka 7. Darasa la tatu sasa yeye atamaliza shule ya msingi darasa la sita. Umenielewa eh? Kwa hiyo wakati huu vitabu vinaandaliwa vitakuwa vitabu vya preschool, darasa la kwanza, darasa la tatu, form 1, form 5. Wakati tunaendelea kuandaa, kwanza itatupa sisi namna ya kudeploy resources efficiently na kuhakikisha kwamba transformation inaenda vizuri. Kama yataenda hivyo, ni wazi kwamba wale wa darasa la tatu itabidi wakifika darasa la sita wote lazima waende form 1, form 2, form 3, form 4. Lakini hao wengine kama maamuzi yatakuwa waendelee mpaka form 4 litatangazwa. Akibaki la saba bado mtaala ni jinsi ambavyo tunakwenda nao sasa hivi. I hope you are getting some clarity. Mnaelewa sio jamani? Basi kuna watu wachache wanajaribu kutolea hasira zao kwa mwanafunzi. Na mnajua hairuhusiwi, si ndio jamani? Kwa sababu zile klipu zikirushwa, ninachosikitika kuliko zote, kwanza ni mwanafunzi aliyeumizwa, lakini pili walimu, watu wanaonaje walimu? Sisi tunataka muonekano wa walimu na hadhi na heshima yao kwenye jamii iendelee kuwa nzuri. Naogopa sana anayesababisha image ya walimu iwe mbaya. Yaani huyo mmoja asababisha waseme walimu wa siku hizi bwana, mmoja tu, kwa sababu zamani walimu hao walikuwepo, kulikuwa hamna mitandao kama sasa hivi, hamna utandawazi, kwa watu hawajui kinachoendelea. Uongo kweli jamani? Lakini sasa hivi kuna utandawazi, lazima kulinda zaidi hadhi ya walimu. Tulinde usalama wa watoto, tulinde hadhi ya walimu, na vile vile uadilifu, malezi. Wale ambao wanakiuka malezi lazima tutafute namna ya kuwaondoa kabisa katika shule ya walimu. Na baada ya kupitisha sera na tukapitisha sheria, naamini kutakuwa na sasa nini kitamfanya mtu awe mwalimu. Tunaweza tukahakikisha kwamba tunakunyang'anya ualimu, ufundishi popote. Hiyo itatusaidia kulinda watoto, lakini kulinda walimu ambao asilimia 99.9999 ni waadilifu, ndio wametufikisha sote hapa tulipo. Mimi sijui ukiniambia kada ipi ambayo ni muhimu zaidi kuliko ualimu, sijui. Utasema rais wa nchi, kwa sababu yeye ndio akilala akiamka anafikiria nchi yote hii, usalama wetu na kila kitu, lakini alipitia mikononi mwa mwalimu. Sasa mimi sina uhakika, siwezi kusema ni fani gani muhimu zaidi, ila sasa napata shida kujua ni ipi ni muhimu kuliko walimu. Hakuna eh? Eh? Haipo. Wako walimu wengine clips zao mnaziona, wengine niliwaalika bungeni. Yaani mwalimu tu anatumia muda wake mwingi kufikiria nikitaka dhana hii ieleweke kwa mwanafunzi nifanyeje? Wanaonyesha ubunifu. Sasa tungependa kuchochea ubunifu zaidi, kwa sababu rasilimali zetu ndio hizo zinahitajika kwenye mahospitali, kwenye mashule, kwenye barabara, kwenye usafiri wa anga, kwenye meli, kwenye kilimo, ruzuku ya mbolea na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri zile ambazo serikali yetu na rais wetu anazipeleka kwenye elimu na ameongeza sana, lakini sisi tuziongezee thamani kwa kuweka ubunifu. Kwa hiyo walimu wakuu, naomba muangalie sasa namna kuwahimiza walimu, jaribuni kuwa wabunifu, na wana utundu, na walimu wetu ni wazuri sana. Na mimi mtu akidharau walimu mimi nashangaa. Nashangaa sana. Walimu wetu ni wazuri sana. Mnafanya kazi katika mazingira ambayo wafanyakazi wanafanya. Sijawahi kuona mtu anaridhika na mshahara wake. Nyewe mnapelekwa nchi nzima, hakuna kijiji ambacho hakina mwalimu hapa Tanzania. Kwa walimu nyewe mko nchi nzima mmezunguka na mnatumikia taifa vizuri sana.